Tatizo tulokuwa nalo mashehe wengi sisi, naona kidole najionyesha mimi kwanza, zile elimu zetu baada ya kuwa ni msaada kwa watu zinakuwa ndio tatizo kwa watu. Ule ushehe ule aliotupa Mwenyezi Mungu, badala ya kuwa ushehe wetu sisi uwe ndio solution kwa watu, sisi kuwa mashehe ndio tatizo kubwa mitaani. Mpaka mtu kitokea shehe anakuja, anakuja huyo anakuja. Tuondokeni huko, iwe watu wana hamu na shehe. Mbona hatujamuona shehe wa kata leo? Mbona hatujamuona? Kuanzia nyumbani mpaka katika kata yako mpaka huko. Na hilo haliwi isipokuwa kwa vitu vingi. Mimi nitatajia kimoja tu. Nyinyi wenyewe muwe kila mwezi lazima mkutane. Mara mwisho baba tulikutana lini mashehe wa kata wa Ubungo? Kama mashehe wa kata mwezi wa 3 mpaka leo hamjakutana. Sio sawa. Sio sawa. Kwa hali tuliokuwa nayo Dar es Salaam sio sawa. Sisi Dar es Salaam tuko nyuma. Tuko wa pili kutoka chini. Messi tuko wa pili kutoka chini. Ili wapate nguvu wa mashehe huku wa wilaya, lazima nyie muanze kututumka na kuanzisha vitu kama hivi tu. Yaani muwe na mhadhara wa hizi kata hizi. Mnachagua kata angalau 4 mpaka 5 ambazo kila mwaka ya kila mwezi zinakuwa active kwa mihadhara tu. Wekeni mhadhara ya kata, wekeni darasa za kata. Kata ya Ubungo tunajua kabisa kuna misikiti minne hiyo. Kuna misikiti minne ina darasa zetu za kata. Kwani kitu kikubwa? Mimi nawapa siri. Unajua mimi kwa nini imamu msikiti Kichangani? Mimi wala sikwenda pale kuomba uimamu. Sheikh Zailai. Mimi nilijipeleka pale kufundisha. Nilikuwa jirani pale kuna chuo cha mabati, nilikuwa nikifundisha alfa. Kobelo unakumbuka? Hata babangu hapa. Hebu simama kidogo. Yaani mimi napenda kusema kwa ushahidi. Huyu bwana ananijua vizuri. Siwezi kusema chochote. Chuma kingine hichi hapa na kitikisa kitu hivi. Ananijua vizuri. Mimi nilikuwa nasomesha chuo cha mabati. Ikishafika magharibi nimejiingiza msikitini, nikaongea na imamu. Imamu, mimi naomba kusomesha hapa. Ah, vizuri. Sasa nisomesha kitabu gani? Wallahi babu. Inaitwaje Kiarabu ile babu? Irshadul Muslimin. Na mmoja katika wanafunzi wangu yule bwana pale, ilikuwa kila ikiisha naanza tena. Na ianza inakwenda, ikiisha naanza tena. Baina al-maghribi wal isha kwa miaka. Sasa ile ilikuwa naisomeshaje? Nilikuwa najua wale wote wanaokuja pale mustamiina, sio wasomaji, na ndio darasa za misikitini. Wengi ni mustamiina, sio wasomaji. Wa kuama kitabu kwenda kitabu kingine huwezi kupata. Mimi nikafika pale naanza tu babu majaa, basi ndio hapo hapo nasema maneno yangu pale kwa mujibu wa kielimu na kuwavuta vuta watu. Shehe, nawaambieni ukweli, muda mfupi tu watu wakawa wanaambiana huko maskani, bwana maneno Kichangani, kuna mtoto mwembamba lakini msikiti kidogo kile. Nikawa napata watu kutoka Mwembe Chai, Makuti, Mburahati, Kigogo, akiwemo bwana Mkambaku hapa anatoka Kigogo, anakuja pale anafanya kazi kwa Bakhresa, anakuja kusikiliza darasa. Hana kitabu lakini akiikosa haoni raha. Yule pale bwana Mkambaku. Sawa? Ndio hivyo hivyo tena. Basi mmoja akasema, mimi nakuja pale siku nimekuta bao limeandikwa pale, kuanzia leo tarehe 23 mwezi wa 3 1993 Walidi Alhadi Omar Kawambwa ndio imamu wetu mfawidhi. Mimi mwenyewe hata sijaambiwa. Bao linaning'inia, nishapewa uimamu. Nini? Nilijiangusha kwa watu. Anguka kwa watu. Watu hao wana matatizo mengi ya kidini. Shehe wa kata wana matatizo.
Mengi mengi mengi. Hapa nimekaa naulizwa swali na mmoja katika watu wa kata, sisemi ya wapi. Hivi mwanamke yakikutana majosho mawili anaanza kukoga lipi? Aka mention kwa mfano lile janaba na hedhi. Basi hapo mimi nikatia vitu vingi, nimemjibu, anambia shukran, alhamdulillah. Sasa hayo ndio matatizo yaliokuwepo huko: hedhi, janaba, nifasi, akika. Umeona vitu navyopanga? Eda, mirathi kidogo japokuwa sio sana, talaka ndiyo sana. Hivi mtu akitaka kuoa mahari bei gani? Mtu akiingia chooni anaanza na mguu gani? Nikichinja yule mbuzi wa hakika, ile mifupa naambiwa nisivunje, naifanyaje? Yani vitu hivi viduchu viduchu viduchu, lakini unawawekea wale watu mitaani, vinakuwa unawasaidia. Na lazima ujue shehe wakata kuhitimisha. Tena kuhitimisha sio kwa njia fupi, njia ndefu ya kuanzia sura gani? Inna atainaka, unateremka nayo. Alafu faalamu annahu, na utiobani mwingi, faalamu annahu la ilaha illa. Kikatakata unakaa hivi.